Kitu inajulikana tangu ukiwa mtoto. Ala, unafikiri nimesahau?
Omukachi, wewe ni ndugu yangu.
Hakuna.
Na mke asifanye tukakosana.
Umeanza kiherehere chako tena. Umeanza.
Kierere gani mambo tunafaa tukae chini tusolve.
Umeanza. Mimi nikae chini kuongea na wewe. Story zako nimezipata. Nimepata ripoti zako nyingi sana. Usipojirekebisha wewe kijana, unafuja mimi ndio mkubwa kwa hii familia.
Wewe ni ndugu yangu.
Hakuna kitu naweza kaa kuongea na wewe.
Tunaweza kaa tukaunda. Unajua tutakuja kuharibu familia yetu.
Ulidanganya ndugu yangu.
Omukachi, unaweza niambia hivyo?
Hey, tulikuwa adopt bwana. Kijana. Hata ni kama nilisingiziwa tu.
Ni sawa, ni sawa. Sasa hizi umekataa. Kukiharibika bado usimame tu hivyo.
Nimekwambia kwamba wewe hakuna kitu unaweza nifanyia, hakuna kitu unaweza nisaidia kwa maisha. Wewe ni mjinga sana.
Ni sawa. Wakati mwingine nitaerefuka.
Bwana haunanga hii, haunanga hii. Sasa unanichelewesha kwa shughuli zangu.
Sina hiyo.
Wewe unaweza wewe.
Lakini wakati ai, kwani siku hizi mtu anakosewa ndiye anataka kupigwa? Mimi nakosewa lakini tena anataka kunipiga. Ni sawa tu, ipo siku. Karibu hata nisahau njia. Nilikuwa naenda huko.
Yaani aje tu kwani. Nishajua kwa nini kiburi inapanda kijana. Huyu kijana alikuwa na kitu sasa kwa na kondoo tatu, hata kuku yake nimeona imeangua, iko na faranga sasa hivi. Ndio kitu namtia kiburi. Huyu ameshaingia Illuminati. Surusi huyu ameshaingia Illuminati, nitamkomesha. Kijana hawezi kuja kijana mdogo mwenye hata hatujui aliokotwa ama alitoka wapi, alisingizia tu ati ndugu yangu, atakuja hapa aanze kugrow. Aanze kujiendeleza tu kimaisha kwa na maisha. Nikae na nikikaa na bibi najua atanishauri. Lazima atanipatia mawazo. Lazima, lazima. Wewe amenifika. Mama Onia. Kuja. Kuja. Hii sasa ndio yenyewe.
Nini hiyo?
Hii ndio yenyewe.
Nini hiyo?
Chukua nini kwanza ukae. Chukua kitu ukae. Hii sasa imezidi.
Nini hiyo?
Huyu shemeji yako huyu.
Mgani?
Shemeji yako si mmoja tu. Aka kijana aka kanini ka ujinga aka.
Oh, Baba Esther.
Aka kijana ni mweusi na kwambia aka Illuminati waamini. Unaona vile anakuanga mweusi tu kabisa. Umeona tu siku hizi anaendelea kuwa mweusi tu, si kama kitambo hata.
Mm.
Anaendelea tu kuwa mweusi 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 tu kama sijui matako ya sufuria.
Eh. Amefanya nini?
Surusi aka Illuminati.
Eh.
Ni kijana mdogo lakini unaona vile ameinuka.
Eh.
Anataka kutupita sasa hivi.
Nakwambia.
Nimepita kwake hata kuna kuku sijui. Kuna kuku alafu ingine iko na faranga.
Ako na kuku.
Amefuga kondoo tatu.
Kondoo ametoa wapi?
Illuminati direct. Amefuga vitu hapo. Inamletea pesa. Sasa nataka tuangalie mambo yake. Lazima ati arudi chini yetu.
Eh.
Sasa wewe ndio unakuaga na mawazo. Unajua nilikuwa kwa mama Oniambe, kukua ndiye angalia kabisa.
Mm.
Wewe ndio unakuaga na hekima.
Sasa tutamfanya aje?
Huyu kijana niambie mawazo kwanza, kitu yenye tumfanyie kwanza ndiye akue unstable. Akuwa unstable yani kama
Huyu mtu tumtenganishe na bibi yake kwanza.
Ai, mama Oniambe.
Eh.
Wewe ni babes.
Eh.
Yaani unawazanga, yaani ukikaa tu mara moja tu hivi kama kompyuta.
Nakwambianga ulioa. Mimi ndo mama Nyambe.
Yaani unajua ukimtenganisha na bibi yake tu hivi wanapendanaga.
Mm.
Ukimtenganisha tu hivi kidogo tu. Bas, kwisha.
Lazima.
Hey, yaani tukimtenganisha na bibi yake tutakuwa tumemweza kabisa.
Mm. Utakuwa umemweza kabisa.
Hatakuwa na nguvu tena. Atarudi kwa chang'aa tena vile alijifanya kitambo.
Hatakuwa nayo. Eh, atarudi chini.
Hata kuoga maji ataoneaga tu kwa chai.
Huyu hataoganga hata.
Unaona vile mparara hivi.
Mm.
Habibi yake pia alikuwanga mparara tu hivi.
Eh.
Hata mafuta hakujipakanga, alioneaga tu kwa mboga, mafuta ya mboga pekee.
Sai naona wameinuka. Mm.
Sasa hiyo point yako nimemark.
Mm.
Kitu yenye nataka sasa, mtu mgani mwenyewe unaona anaweza fanya kazi vizuri?
Ule beshte yako si anaweza.
Best yangu mgani, unajua niko na best wengi, niko na Nija Mwogo, niko na Kewakid.
Kewakid.
Yaani unawaza kama nimekwambia ni kompyuta.
Kewakid.
Kewakid kale ni kamasta kakifikia tu mtu hivi.
Mpe hiyo kazi. Eh.
Kana mchanganya akili, kana mchanganya, kana mchanganya.
Mpe hiyo kazi. Mm. Mpe hiyo kazi.
Kewakid amaliza kazi.
Atawatenganisha vizuri sana.
Anatenganisha aende tu akaingize box kale kabibi kake.
Eh.
Ya akifika pale hakuna kanajifanya kako faithful. Hakuna.
Kanajifanyanga lakini huyo akifika tu hapo Atachanganyikiwa.
Akili imechanganyika. Sasa acha niende nimtafute.
Mm.
Yeye pombe chupa moja tu imetosha, atafanya hiyo kazi.
Eh. Enda umtafute.
Alafu okay, kazi imekwisha. Sasa wewe niwekee kwa nyumba.
Sawa.
Nakuja nimalize, lazima nimalize ndio nitulie. Ulikuwa umepikako kitu?
Malizana nazo.
Narudi. Kama sijamaliza hii studio.
Aya.
Fanya hiyo kazi vizuri.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sawa.
Ay, akibebu wewe.
Unakuanga na smile supua.
Walai. Walai.
Mm.
Hey!
Na ndio maana nilikuwa nakuambia nataka niuze shamba nikupeleke.
Wacha shamba.
Surusi ashai kupeleka hata Kisumu.
Ah, ule hata hajai imagine. Ni masifa tu mingi mingi but hata hakuna kenye amefanya.
You see the very reason why you need me in your life.
Mhm.
Mtu hajai kupeleka hata hapa Kisumu. Mimi nataka nikupeleke Uganda, nikupeleke Tanzania huko kwa kina Diamond waone.
Eh, hadi kwa kina Diamond.
Mtoto mzuri kama wewe mbona nisikupeleke huko nje utembee tembee?
Hapo nayo umeongea walai.
Alafu nikupeleke Europe uone akina Manchester United wakicheza, si ndio?
Hadi Europe.
Eh,
Unajua mi naoneanga tu kwa TV.
utaona sasa live.
Wow, hiyo ni poa hiyo.
Hebu smile kidogo.
Ah, babe.
Mm?
Ah.
Unakuanga na masikio supua.
Walai, ai.
Mm? Hii masikio yako huwa inanifurahisha.
Mhm. Walai, hata ule bwana yangu ajai niambia hivyo na ile koti yake moja, mi ananiboingi hadi nile hadi na yani najaribu tu kuongea kwa yani huko ndani ndani, at least abadilishe koti wapi ye ile yenye alipewa na ancestors.
Akwambiangi? Huyo bwanako. Bwanako nilikwambia bwanako achana naye. Huo mtu hakuna mahali atakupeleka.
Mi anani
Huyo bwanako unafaa umwache, hata si mtu wa maana.
ah, ule hata ni kumwacha tu.
Huyu ni kienyeji, hata ashai kanyaga
Kienyeji kiatu ni ile tu moja 24/7 Monday to Friday, hiyo tu.
akaenda, akaenda, si ndio?